Kitambulisho ambacho kwa taifa kinaaminika, kina idhibati ambayo inaeleweka na hakifojiki kwa maana hakiwezi kugushiwa kirahisi. Kwa hiyo NIDA ndiyo kipaumbele, lakini hata hivyo wanafahamu ni wakati mwingine ni makusudi, tuna wakati mwingine lazima watu watamani kusema ambayo ni haki, ndio maana iko hapo kwa mujibu wa ibara ya 18. Inapokosekana NIDA, hata kwenye maeneo mengine unaona kuna vitambulisho vingine ambavyo vina idhibati ya kiserikali pia vinavyokubalika kuweza kutumika. Kwa mfano, kitambulisho cha mpiga kura ni kitambulisho valid. Mtu hana NIDA anaweza akatumia kitambulisho cha mpiga kura, na kuna mwingine anaweza kawa na NIDA lakini ana NIDA namba, labda pengine namba yule mhudumu si rahisi sana kui cross check kwa haraka, lakini at least walau iandikwe hiyo namba na namba yake ya simu, ambayo ukiangalia kwenye namba ya simu kwenye usajili lazima kuna namba ya NIDA. Kwa hiyo hata kama maana yake lengo letu ni tracking and tracing, kwamba huyu mtu ambaye ameingia hapa amelala kwako, tujue basi ni raia wa Tanzania, lakini pili tujue kwamba hatutaki kujua sana kwamba amekuja kufanya nini, labda kuingilia mambo binafsi, sababu tuna sheria ya ulinzi wa binafsi wa taarifa za mtu, lakini kwamba katika hilo eneo tujue ni mtu wa aina gani aliyeingia pale. Kwa hiyo ukiacha NIDA bado kuna kitambulisho cha mpiga kura. Ukiacha kitambulisho cha mpiga kura bado tuna leseni za udereva na vitambulisho. Ukiacha leseni ya udereva kuna pasipoti ya kusafiria. Vyote hivi vitabu na ni nyaraka za serikali. Kwa hiyo alternatively wanaweza kutumia hivyo. Sasa ukiona mtu hana vyote hivyo kidogo jitafakari, basi watumie hata birth certificate au nyaraka nyingine yote ambayo inaweza ikamhalalisha kwamba huyu mtu yuko, kwa sababu masuala ya kiusalama, ninashangaa na kusikitikia sana taifa langu kwa maumivu makubwa napoona kwamba watu tunafanya mzaha sana kwenye masuala ya usalama, alafu mzaha huu tunaofanya linapokuja kutokea tatizo mnaanza kuuliza serikali, wakati kwenye hatua za awali vitu hivi tulipaswa kuviona. Haya tunayofanya tunayafanya kwetu tu, huko mifano wanayoitoa nchi za nje kwa wenzetu, mbona wanaombwa hivyo, hakuna matatizo. Ukienda hata nchi nyingine za jirani, tukiacha hata hapa mbali tu, jirani tu hapa, hazina uwezo wa usalama mzuri kama Tanzania, hakuna usalama wa kutosha, lakini hivyo vitu lazima uombe, lazima uulizwe. Na kama Mtanzania kweli kuna tatizo gani kupata nyaraka hizo? Kwa sababu nyingine za bure. Kwa nini tu usijiidentify ukaonekana kwamba wewe ni Mtanzania mzawa? Hata kama sio Mtanzania pia tunawatambua wageni kwa heshima zile ambazo wamekuja nazo. Na kama ni mgeni hapati tabu kwa sababu ana pasi ya kusafiria, haingii kwenye mipaka yetu bila utaratibu. Kwa hiyo nadhani tusifanye siasa kwenye mambo ya kiulinzi na usalama, na ndio maana wakati mwingine mnaona uhalifu unaongezeka kwa sababu ya kupuuzia details za msingi za kiusalama.
Waziri, tuje kwenye tatizo lako la mikutano. Baadhi ya wanasiasa wamekuwa wakishambulia sana, wanasema mamlaka ya kusitisha mikutano hususan ya kisiasa umeyatoa wapi? Kwa sababu wanasema mwenye nafasi hiyo au mwenye mamlaka hayo ni Mheshimiwa Rais. Ni eneo gani katika katiba linakupa wewe nafasi hiyo ya kusema kuanzia sasa hivi mikutano ya kisiasa marufuku?
Hilo nalo ninasema tu kumekuwa na nimeona na nafuatilia pia, ninasikitika pia kwa upande huo, lakini mbali na kusikitika, labda pengine hata nisikitike sana na ikaniuma sana nikapata ugonjwa wa moyo bure. Na washangaa kwa sababu kwanza kilichosemwa sio hali ya hatari kwa mujibu wa katiba, lakini Mheshimiwa Rais amepewa powers za kuteua na kuunda serikali. Ukiunda serikali unakuwa na portfolio zinazounda kila wizara ina dhamana juu ya jambo fulani. Katika hizo dhamana kuna instrument zinatengenezwa. Katika hiyo portfolio yako unaangalia una majukumu gani wewe katika wizara yako. Moja ya jukumu la Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ni hilo moja kwa moja la kusimamia masuala ya kisera yanayohusiana na sheria, usimamizi wa sheria ambazo zinaangukia within the portfolios. La tatu ni kwamba kuratibu masuala yote yanayohusika ya kisheria na kisera ndani ya wizara husika. Lakini ukiangalia Wizara ya Mambo ya Ulinzi, Wizara ya Mambo ya Ndani imejikita zaidi katika ukiacha mambo mengine ya vyombo vilivyo chini ya wizara hiyo, manake unasimamia uratibu na usimamiaji na utekelezaji wa sheria, ambao kimsingi katika kufanya hivyo ndio unazuia, yani inapotekelezeka sheria manake unaweka utii wa sheria ambao unasaidia sasa kuzuia vitu ambavyo havina msingi kama vile. Sasa specifically, kwa sababu ninachotaka kuwasikia hapa Mimi ni mwanasheria na wanachotaka tu hapa nakwenda kujua kifungu gani, si katiba peke yake. Katiba hii inatungwa na inasema ni ndio supreme law ya kwetu, hii constitution ndio sheria kuu na mama, na sheria nyingine zote zinatungwa kutokana na katiba. Sasa katiba ipo, katiba na imeruhusu sheria nyingine pia ambazo zimetungwa kwa mujibu wa katiba. Sasa kuna masharti ya kikatiba niwaambie, ambayo yapo katika maeneo mengine sitataja, lakini nataka watafakari vifungu vifuatavyo. Namba 1, ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. No, kwanza tusianzie mbali, tuanze ibara ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotambua Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ambayo inafata misingi ya kidemokrasia, ni nchi ya kijamii na isiyofungamana na dini, na ni nchi ambayo katika misingi hiyo maana yake ni kwamba tunaendeshana wenyewe kwa kutambua kwamba ni kidemokrasia, na ndio maana tuna katiba ambayo ni ya wananchi. Kwenye preamble utaona kwamba katiba inasema sisi sio mmoja, sisi wa Tanzania tu kwa pamoja tumeazimia na tumekuwa. Sasa ukija kwenye ibara ndogo ya 3 ya katiba ibara ya 3 ibara ndogo ya 2 inaeleza kwamba pamoja na masharti hayo yaliyowekwa pale kutakuwa na utaratibu, masharti ambayo yatatolewa jinsi ya kuweza sheria nyingine kuratibu masuala mbalimbali yawe ya siasa au ya kijamii. Lakini ukienda ibara ya 8 ya katiba, ibara ya 8 ibara ndogo kwenye ibara ya 8 ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza b inaeleza the primary objective of the government shall be the welfare of the people. Wajibu mkuu na msingi wa serikali itakuwa ni kuhakikisha kuna ustawi wa watu. Ukienda ibara ya 12 inasema usawa kwa watu wote. Ibara ya 13 inaondoa ubaguzi ambao umeona maamuzi haya hayamgusi mtu yoyote, tumefanya hatufanyi kwa ubaguzi. Ibara ya 14 inasema kila mtu ana haki ya kuishi. Msingi huo wa haki za binadamu, haki ya kuishi hata kwa mtu mmoja au kwa watu wengi, tunasimamia haki za kuweza kuhakikisha kwamba yale madhila ambayo kimsingi si yaliletwa, kama kuna baadhi malalamiko na kuna wakati vyombo vya ulinzi wa usalama vililalamikiwa kwamba kuna changamoto zimejitokeza hapa na pale, tumeendelea kuyatolea ufafanuzi. Kuna mashauri yako mahakamani, kuna mashauri ambayo yanaendelea yako inquiry kwa maana ya wanatafuta traces ya vitu vilivyotokea. Kuna mashauri ambayo tayari yalikwisha ripotiwa, lakini bado uchunguzi unaendelea kwa maana ya upelelezi. Sasa yenye nature hiyo hiyo ya kuvunja ibara ya 14. Sasa kama chombo na serikali tunao wajibu wa kuhakikisha ustawi wa wananchi, wajibu wa kuhakikisha kila mtu anayo haki ya kuishi. Kama ni tofauti na hapo, hiyo by natural death. Tofauti na hapo, manake wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba inasimamia. Na kama katika ibara ya 14 hiyo hiyo ukienda ibara ya 18, uhuru wa kutoa maoni na mawazo ambao wanautumia vizuri sana, lakini utakuja kukuta wanasema tunanyimwa uhuru wa mawazo, uhuru wa nini? Ndio maana mahojiano na mimi nimekuja hapa kuweza kuja kueleza. Sasa ibara ya 20 na 21(2), uhuru, haki za kusanyana, kushirikiana na kufanya nini, mchangamano na vitu kama hivyo. Hizi zote hizi nilizozieleza zote, msingi wake mkuu mwingine uko katika ibara ya 27 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotaka kila mwananchi, kila mtu, na nimesema mtu, kila mtu anao wajibu wa kulinda ulinzi, kufanya ulinzi na kuhakikisha kuna amani na usalama wa taifa lake, wa kila mtu, lakini pia wa rasilimali za nchi. Ibara ya 27 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ukienda ibara ya 30 ndio inakueleza kuhusu haki, wajibu.